The Linda Mwananchi movement made its way to the Western Kenya, bringing together leaders who say they are fighting for the voice of the ordinary citizens. The rally comes at a time when political alliances are shifting, with leaders seeking to redefine their position ahead of the next general election. Supporters gathered as leaders called for unity, accountability, and political movement beyond traditional divisions. Previously, Linda Mwananchi rally had featured leaders including Orengo, Osotsi, and Sifuna, with organizers insisting that the movement represents citizens demanding greater participation in the national affair. "Once we are united, nobody can divide us." Siaya Governor James Orengo used this moment on stage to push for one major message: unity. Orengo urged that the political strength comes standing together and warned against attempt to divide communities for a political advantage. The veteran politician also took aim at the President William Ruto, accusing the administration of disrespecting Raila Odinga and the political agreement associated with him. He challenged the residents to support a new political direction, mentioning Edwin Sifuna as part of the next generation of leadership.
Who can beat us? Who can beat us? Namaliza kusema a people united can never be defeated. A people united can never be defeated. A united Harambee!
Can never be defeated. One time.
Harambee!
One time.
For Orengo, the rally was not just about Western Kenya politics, it was about the future direction of the country. "We are united as Luhya community. Do not say we are going to be fooled."
Babu alisema hayo mbeleni. Next year when you vote, be like Nepal. Nepal, when people voted, they never went home. They started walking to the State House. We will walk to State House. Kura tumalize kulinda na pale State House tuchukue usukani.
Kakamega Senator Boni Khalwale delivered a strong message on regional unity. Khalwale said that the Western Kenya should not be divided by political interest, arguing that the region must speak with one voice. He further criticized President Ruto's leadership, saying the region has dissatisfied with direction of the country. Khalwale's remarks comes as Western Kenya remain one of the key political battlegrounds ahead of the 2027 general election, with different sides seeking to influence the region.
Pamoja ni uongo wa town, ni uongo ambao hauko hapa nyumbani. Our people are together. Number two, sisi hapa Western, haswa hapa Kakamega tuliko Moi's Bridge, we are Kenya ndogo, makabila yetu yote iko hapa, na kwa hivyo sisi Western imepitwa na siasa ya ukabila. Tunakataa Ruto kwa sababu mpangilio wake wa SHA umefeli, mpangilio wa masomo CBC umefeli, barabara zote zenye alilaunch zimefunga, stadium zote alianzisha zimekwama. Je, tunaweza pata mtu kama huyo? Sifuna wewe! Sifuna wewe! And when I speak, Bana Beru, thank you, thank you. When I speak in Luhyaland, lazima mjue sio mimi ninazungumza. Anayezungumza ni Masinde Muliro Wamalwa, kijana Wamalwa, George Walibe captain na Martin Shikuku, na wote wanasema sisi ni
Vihiga Senator Godfrey Osotsi used his speech to defend Edwin Sifuna, saying political intimidation could not silence the movement. Osotsi argued that the young leaders must be given space to rise and proposed that Sifuna should be considered a direct presidential bid. The remark placed Sifuna at the center of the political conversation, raising questions about whether the Nairobi senator could become a major opposition figure in the incoming years.
Watu walikuwa wameanza kutesa Sifuna, mimi ndio nilisema hivyo. Alafu mnaona kama Sifuna amepitia tabu, ule amepata uchungu zaidi ni huyo Osotsi. Mnaona walinitumia majambazi kule Kisumu waniue kwa sababu ya Sifuna. Mimi nataka kusema hivi, hii safari tumeanza.
So Edwin Sifuna delivered one of the most emotional moments. Sifuna spoke about losing political positions and facing pressure, but insisted that the struggle was bigger than individuals. He called on Kenyans to unite and restore what he describes as normalcy in the country.
Nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate, lakini baada ya baba kuaga, nzige wakaingia ndani ya chama cha ODM. Wameninyang'anya kila kitu ambayo baba yangu marehemu baba aliniwachia. Wameninyang'anya SG, wameninyang'anya naibu kiranja, lakini kwa sababu Mungu ni mkuu, mimi najua chini ya miezi 12 yote ambayo imeliwa na nzige nitarejeshewa. Kabisa. Nyinyi mnajua nzige ni nani? Unajua nani ameninyang'anya hiyo vitu yote? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ndio maana sisi kama Linda Mwananchi tumesema hatutapambana na hawa nzige wadogo, tunaendea ile nzige iko State House kule juu, ili tuweze kusafisha nchi hii yetu. Mimi nina ripoti kwa watu wetu wa Moi's Bridge na watu wa mkoa wa Magharibi. Tumetembea Kenya hii nzima kama Linda Mwananchi. Tumekuwa Pwani kwa kina Mwashako, huko hakuna kura ya Kasongo. Tumekuwa Umasaini, Kajiado, tumeenda Narok, tumeenda Nakuru, hakuna kura ya Kasongo. Kule mlimani, mnajua kuna kijana mdogo anaitwa Methu, aliwaonyesha kule Ol Kalou na mlima mzima hakuna kura ya Kasongo.
Sifuna's message was clear. The political battle ahead will be about citizen leadership and direction Kenya takes. The biggest takeaway from the Moi's Bridge is the attempt to create political unity among leaders who want to present different national agendas. But question remains, can Western Kenya maintain this unity? Can Linda Mwananchi transform rally attendance into a nationwide political movement? And can leaders like Sifuna move from being opposition voices in serious national contenders? The answers may shape Kenya's political landscapes ahead of 2027.